Mtu yoyote ambaye anaishi maisha ndani ya Kristo hana budi kujaribiwa. Kinachojaribiwa ni imani yako. Mazingira yote unayoyapitia, hata kama ni magumu kiasi gani, isiwe sababu ya kuto kumwamini Mungu wako. Mwamini Mungu katika nyakati za raha, mwamini Mungu katika nyakati za shida, mwamini Mungu katika mapito yote unayoyapitia. Yesu akiwa ndani yako, wewe unachotakiwa ni kufocus kule unakoenda, focus kwenye maono. Hiyo ndiyo imani. Mungu kuna sehemu yake ya kufanya, mtumishi ana sehemu yake ya kufanya, na wewe una sehemu yako ya kufanya, na sehemu yako kubwa ambayo inapimwa, adui anakujaribu ni imani. Moyo wako uondoe kwenye matatizo, moyo wako uondoe kwenye changamoto, kwenye magumu unayoyapitia. Moyo wako ugeuze kumwelekea Bwana. Usisikilize changamoto unazopitia. Changamoto huwa zinaongea kivipi? Adui huwa anazungumza kupitia changamoto. Changamoto zisiwe na sauti ndani yako. Sauti hiyo ikipata nafasi itaharibu imani yako.